Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Ndugu zangu katika imani, kutoka kwa Abi Hurairata radhiyallahu anhu anasema anna Rasulallahi sallallahu alayhi wa alihi wasallam qala, imepokelewa kutoka kwa Mtume Muhammad sallallahu alayhi wa alihi wasallam akisema, ma min yaumi, hakuna katika siku yoyote, yusbihu libadu fihi, inayompambazukia mja, illa malakani yanzilani, isipokuwa kuna malaika wawili wanaoteremshwa na Allah subhana. Fayakulu ihdahuma, husema mmoja wao katika wale malaika, Allahumma, ewe Mola wangu wa haki, ati mumfiku khalafa, mpe mwenye kutoa badali. Wayakulu al-akharu, na husema yule mwingine, Allahumma, ewe Mola wangu wa haki, ati mumsika talafa, mpe mwenye kuzuia kuharibikiwa. Ndugu zangu katika imani, hadithi hii inatuonyesha manufaa ya mtu kutoa katika alichonacho na madhara ya mtu kuzuia katika alichopewa. Allah subhanahu wa ta'ala anawapenda wenye kutoa na anawachukia wenye kuzuia. Katika hadithi hii Mtume sallallahu alayhi wa sallam anatueleza kwamba Allah subhanahu wa ta'ala kila siku anawateremsha malaika wawili kutoka mbinguni wakaja duniani. Kazi yao ni kuomba dua, huwaombea dua wale wenye kutoa. Allah subhanahu wa ta'ala awarudishie badali ya kile walichokitoa, awape zaidi ya kile walichokitoa. Lakini malaika hawa wanaomba kwa Allah subhanahu wa ta'ala awape kuharibikiwa, awape matatizo, awape maradhi, awape madhara, awape kila mabalaa wale ambao Allah subhanahu wa ta'ala amewaruzuku, kisha wanazuia, hawataki kutoa kwa ajili ya Allah subhanahu wa ta'ala. Namuomba Allah subhanahu wa ta'ala atujalie katika wenye kutoa na Allah subhanahu wa ta'ala asitujalie katika wenye kuzuia. Wakumbushe Waislamu, Allah atakulipa.